E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwendelezo wa zile voice ambazo zimeweza kuvuja za Luludiva akizungumza na mganga wake. Nimetoka kuletea part 1, tumetoka kumsikia Luludiva akiwa anatoa maagizo kwa mganga wake kwamba bwana atoe amtengenezee dawa ya kumsafisha, mara sijui amtengenezee dawa ya kupata show na vitu kama hivyo. Unaona bwana kwamba wasanii wengine wanapata show, yeye hana show, na huu ni mwisho wa mwaka, so inabidi mganga afanye juhudi kwelikweli ili aweze pia Luludiva kupata show. Unaona bwana, kama ambavyo Zuchu anapata show, lakini pia kwenye hii voice note hapa tu amemtaja Nandy akasema kwamba anataka kuwa kama Nandy. Kwani Nandy ya mambo mazuri mbona anamtokea tu yeye peke yake, anaolewa yeye, anapata show yeye, miziki mizuri anatoa yeye, so na yeye pia anaomba atengenezewe dawa kali ya kumzidi hata Nandy, au alipo Nandy basi na yeye awepo. Tumsikilize Luludiva akizungumza na mganga wake.
Halo.
Yes, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam kwako.
Alhamdulillah, kheri.
Safi, tunamshukuru Mungu.
Familia.
Sasa mtaalamu,
Naam.
tulishindwa kuongea wakati ule nilikuwa niko studio kwa makelele watu na sikutaka wajue kwamba nilikuwa nataka kuongea.
Aha, aha. Naelewa, naelewa.
Mtaalamu, ninachotaka mimi, nimeshakutumia pesa, umeiona kwanza?
Naam. Naam, nimeona alhamdulillah.
Umeipata eh?
Naam, nimeiona inshallah.
Sasa hiyo hela nimekutumia mtaalamu, nunua hivyo vitu na vifaa, na kama kutahitajika pesa ya vifaa vingine,
Tayari nishamwagiza mwanangu Abdul, na hivyo aja, kwa sababu kule mpaka asubirie tena kuvuka ni mpaka kesho, lakini kesho mapema atafika inshallah.
Aha, basi sawa.
Aha,
Mimi ninachokiomba nataka yani unifanyie kazi, vitu vyangu viende, nipate mashow.
aha, aha, aha.
Umeona bana, nipate mashow, nipate kazi, nipate shows, nipate
Naam. Inshallah, inshallah, inshallah.
matangazo.
Naam, ndio.
Tumenielewa mtaalamu?
Ehe.
Ehe, nipate kuingiza hela. Sasa mtaalamu, wewe hebu angalia wasanii wa kike au wasanii wa kike, kuna nani labda ambaye labda sijui kanizidi ki
Naam. Aha. Hakuna, wallahi hakuna, hakuna, tuenda kulimaliza. Wao wapata shida nini ati? Kazi ndogo wallahi.
Ndio mtaalamu. Mtaalamu, sasa ngoja uangalie hivi kama yule Nandy tu anaenda kwenye mashow kwenye sijui nini, mara kaolewa yeye, mara kafanya hiki yeye, kila kitu kizuri tu akifanya yeye.
Ehe. Ehe.
Kwani mimi na yule Nandy kanizidi kitu gani?
Hakuna, hakuna mkubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yoyote aliyeko juu yake isipokuwa ni yeye tu.
Sasa mimi nataka waifanyie hiyo kazi, yaani niwe hapo Kibambati, yeye yuko hapa, mimi niko hapa, yaani unifanyie kazi yangu inyooke na iende vizuri, yaani na ukinifanyia kazi ikienda vizuri, mtaalamu, nitakugaia zawadi.
Insha Allah, insha Allah. Naam.
Unanielewa sijui?
Allahu akbar, Allah ajalie, na tuombe. Mimi nakuahidi pasipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna lolote ambalo linawezekana. Mimi nakuahidi tumtangulize Allah Subhanahu wa Ta'ala, insha Allah kwa neema zake na rehema zake atatujalia kwenye hili. Lakini chengine hapo uliponigusia kuhusu hao wengine, kuna dawa kuandalia, tupaswa uje hiyo nataka alfajiri
Natakiwa kuja huko.
inshallah, hiyo lazima uje, kwa sababu hiyo atakuwa uoge, na kuoga lazima kupeleke kwenye maji, si la kutoa tu hivi hivi, kwa sababu waja wengi wengi, siwezi kuwataja majina, kazi yangu ni ruhusu ati, lakini wafahamu mpaka wanifuata wajue nani alikuleta. Inshallah kheri, tumtangulize Allah, tusizungumze sana wala ni tumtangulize Allah subhanahu wa ta'ala, atafanyia wepesi inshallah.
Mimi nachokuomba tu yani unifanyie tu hii kazi yangu, yani nakwambia, yani atoke hapa niko hapa, akisogea hapa niko hapa.
Aha. Wallahi, wallahi wa billahi, utaniambia ati utapiga simu wewe kucheka mpaka kulia. Wallahi wa billahi, nakuahidi. Uliza, mi nala samaki nanywa pweza, wanjua ati.
Wallahi utafurahi, utafurahi na kuahidi utafurahi.
Basi sawa, nashukuru. Nashukuru sana, nitashukuru na nitafurahi sana.
Ah, inshallah mama, Allah tufanyie wepesi, tuombe dua na mimi niombee, nikuombee, Allah atafanikisha inshallah.
Amina, amina. Basi sawa, haina shida kama ni hivyo.
Ah, inshallah, inshallah, inshallah.
So ya hiyo ndo part 2 ya voice ambazo sasa hivi bwana zimeweza kuvuja, zinazungumzika sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanasema bwana huyu sio Lulu Diva, wengine wanasema huyu ni Diva. Yansa kwamba huyu mganga anamjua Zuchu kweli, eti hakuna msanii wa kike wa kumzidi, kumbe hadi waganga pia ni waongo eh. Ewe akaja akasema kwamba ndo hata mimi nashangaa kwa sababu kwamba sasa Zuchu naye ana nini zaidi ya kiki tu, anaimba kitu gani? Hebu tupishe kidogo, au Zuchu naye kaolewa? Yakaja akasema sasa umecomment kwa chuki. Anasema kama ni kiki mbona wasifanye na wao kama ni rahisi. Anasema acha kujimaliza kwa waganga, kwamba aache kujimaliza kwa waganga. Okay. Yakaja akasema sasa kuolewa shega. Anasema kwamba na mahari kajitolea, hebu huko. Yakaja akasema kwamba hebu tupe singo yako tutulie, tushirikiane kumdharau Zuchu. Yakaja akasema huyo mganga mbona anamtajataja sana Mungu aisee. Huyu akaja akasema kwani Allah ni nani? Unajifanya hujui. Yakaja akasema kwamba uliwaona wapi wewe wachawi au waganga? Yakaja akasema kwamba kwa hiyo kama umjui Allah tukusaidie nini kijana wa Yesu? Yakaja akasema sio sauti yake jamani, mbona kama. Yakaja akasema kwamba sauti ya mganga ya kufosi rafuzi fyo. Yakaja akasema yana anajifanya watu wa Mombasa. Kwa sababu kwamba yani huyu mganga anakera anavyomtaja taja jina la Mungu. Jamani. Haya bwana.